Hivi ni mimi tu ama watu wameizungumzia sana ile show ya Rihanna iliyofanyika kipindi cha mapumziko kwenye mchezo wa fainali ya ligi kuu ya mpira wa Kimarekani almaarufu the Super Bowl kuliko hata mchezo wenyewe? Nilipogundua hili nikasema nisiwaache wanamichezo wenzangu hivi hivi pasipo kufahamu nini kilikuwa kinaendelea. Nafahamu wapo wanauelewa vyema sana mchezo huu na ningependa tujumuike pamoja na utueleweshe unachokielewa kuhusiana na mchezo huu kupitia ukurasa wa maoni ama comment section. Kwa wale ambao wangependa kufahamu vyema mchezo huu kama mimi, twende pamoja. American football kwa lugha rahisi ni mpira wa Kimarekani. Kutokana na ukweli kwamba kuanzishwa kwake kulitokana na ushawishi mkubwa sana kutoka kwenye mpira wa miguu na mchezo wa rugby, hivyo kuna mambo mengi sana hufanana na michezo hii. Mpira wa Kimarekani ni aina ya mchezo unaohusisha timu mbili zote zikiwa na wachezaji 11 kwenye uwanja wenye urefu wa mita 110 ukiwa na magoli kwenye mwisho na mwanzo wa marefu ya uwanja. Timu moja nzima ikiwa na jumla ya wachezaji 53 hugawanyika kwenye makundi matatu ambayo ni offense, washambuliaji, defense, wazuiaji na kundi la tatu wakiwa wachezaji wa ziada. Washambuliaji na wazuiaji hupokezana kuingia uwanjani wakiwa na majukumu tofauti. Kama timu itakuwa na mpira kwenye himaya yao, basi ile timu ya ushambuliaji ama offense itakuwa uwanjani, na kama watapoteza mpira, basi timu ya uzuiaji ama defense itaingia uwanjani na kuzuia. Timu ya ushambuliaji huwa na wachezaji kama vile quarterbacks ambao huanzisha mashambulizi, mfano wake wakiwa the legend greatest of all time Tom Brady, champion mwenyewe Patrick Mahomes na the legend kwenye matengenezo Jalen Hurts. Nafasi nyingine zikiwa ni wide receivers kama the Cheetah Tyreek Hill, Justin Jefferson pamoja na huyu bwana maarufu sana Odell Beckham Jr. Nafasi zinazobakia kwenye timu ya ushambuliaji ni center, offensive guard, offensive tackle, running back ambao ni halfback na fullbacks na mwisho ni tight end. Kwenye timu ya kuzuia kuna defensive tackle, defensive end, linebackers ambapo pia kuna middle na outside linebackers, kuna defensive backs, kuna cornerbacks, nickel and dime backs. Dhumuni kuu la mchezo huu ni kuufikisha mpira kwenye himaya ya mpinzani inayofahamika kama end zone ama mwisho wa uwanja. Na timu ikifanikiwa kufika mpaka mwisho wa uwanja ndio tunasema wamefunga, na wenyewe huita touchdown. Na ukifunga touchdown unapata pointi 6 na pointi moja ya ziada ambayo hupatikana kwa kuupiga mpira na kuuvusha kwenye lile goli la mwisho wa uwanja. Linakuwaga kubwa hivi na limeundwa kama herufi Y. Sawa, lakini kwenye kutafuta goli hauanzi tu na kwenda mpaka mwisho na kufunga. Timu ya uzuiaji ya timu pinzani huwa uwanjani ili kuzuia mikimbio yoyote kuelekea kwenye himaya yao. Sasa utafanyaje ili kuwapita? Timu yenye mpira hujaribu kukimbia na kufikisha mpira mpaka kwenye eneo la end zone kwenye mfululizo uliogawanyika na kufahamika kama downs. Downs hutokea kama timu yenye mpira itazuiwa na mpinzani kwa kufanya tackle, kama mchezaji mwenye mpira atatoka nje ya mipaka, ama kama mpira uliorushwa na quarterback utagusa chini bila kudakwa na mchezaji wa timu yake. Na ili uendelee kuwa na mpira ni lazima timu ya ushambuliaji isogee takriban yards 10 ambazo ni sawa na mita 9 kwenye ule mfululizo uliogawanyika mara 4. Na kama mkifanikiwa kuusogeza mpira mita 9 ama yards 10, basi timu itazawadiwa mfululizo mwingine uliogawanyika mara 4. Kama timu ikishindwa, basi itabidi waugawe mpira kwa mpinzani. Na hii hutokea kama mkizuiwa mara ya kwanza, mkazuiwa mara ya pili, ya tatu na ya nne bila kufika kwenye end zone ama mwisho wa himaya ya mpinzani. Ama kama timu iko karibu na lile goli kubwa, ili msiugawe bure mpira, ndio wataupiga na kujaribu kuupitisha kwenye goli kubwa, na ukifanikisha ndio sasa unapewa pointi 3. Mchezo huu pia umegawanyika kwenye vipindi vikubwa vinne vya dakika 15. Wenyewe huziita kama quarters ama robo kwa Kiswahili. Na ile robo ya nne ndiyo mambo huwa ya moto sana. Mwenye pointi nyingi baada ya mchezo kumalizika ndiyo anapata ushindi. Mambo mengine ya muhimu kwenye mchezo huu ambayo nisingependa kuyaacha ni kwamba ligi ya mchezo huu inayofahamika kama NFL, ambacho ni kifupi cha National Football League, huwa na timu takriban 32.
Timu hizi hugawanyika kwenye pande ama conference mbili ambazo ni the American Football Conference, kifupi chake kikiwa AFC, yenye timu 16. Kuna Cincinnati Bengals waliocheza fainali msimu uliopita wakiongozwa na QB ama quarterback kijana kabisa mtaalamu Joe Burrow. Kuna New England Patriots, lakini pia mabingwa wa msimu huu Kansas City Chiefs. Kwenye the National Football Conference ama conference ya pili, kwa kifupi ikiandikwa NFC, na ndani yake kuna baadhi ya timu kama Arizona Cardinals, Atlanta Falcons, Tampa Bay Buccaneers, timu ambayo Tom Brady alimalizia karia yake, huku ikimilikiwa na the Glazers family ambao pia ni wamiliki wa klabu ya Manchester United, na watatu wakiwa mabingwa wa msimu uliopita Los Angeles Rams. Kwenye kila conference timu zitapambana kwa msimu mzima ama regular season kama waitamukavyo wenyewe, na baadaye kutoka kwenye kila conference timu 12 hupatikana kucheza hatua ya mtoano, na timu zitakazofanikiwa kuvuka vikwazo vyote hivyo ndio hufanikiwa kwenda kucheza fainali ambayo hujulikana kama the SUPER Bowl. The SUPER Bowl ni tukio maarufu sana nchini Marekani na duniani kwa ujumla, na mwaka huu fainali ilihusisha timu ya Kansas City Chiefs ya wakina Patrick Mahomes, Travis Kelce pamoja na Juju Smith-Schuster dhidi ya Philadelphia Eagles ya wakina Jalen Hurts, DeVonta Smith pamoja na AJ Brown. Kutokana na kuna watazamaji wengi sana duniani, ile show inayofanyika wakati wa mapumziko huzungumziwa na wengi sana, na kwa mwaka huu aliyekuwa stejini akiyafanya maajabu ni mwanamuziki Rihanna. Kabla ya kumaliza, ningependa kusisitiza ya kuwa huu mchezo ni mzuri na ni mchezo mkubwa sana nchini Marekani, lakini pia ni mchezo hatari sana kwa maana huhusisha matumizi makubwa sana ya nguvu, spidi na akili. Na kutokana na mambo hayo yote, wale wachezaji huvaa zile kofia ngumu pamoja na mavazi maalum ili kujiepusha na hatari zozote zitokanazo na mchezo huu. Baadhi ya matukio yaliyogusa ulimwengu kutoka kwenye mchezo huu ni lile tukio la aliyekuwa quarterback wa timu ya San Francisco 49ers Colin Kaepernick kupiga goti wakati wimbo wa taifa ukipigwa kushinikiza harakati za mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi, ambapo pia tuliona ligi kuu ya nchini England wakifanya jambo sawa na hilo kupingana na vitendo vya kibaguzi michezoni. Pia hatuwezi kuisahau ile catch ama mpira uliodakwa na aliyekuwa mchezaji wa zamani wa the New York Giants Odell Beckham Jr., ikitambulika kama moja kati ya mdako bora sana kwenye historia ya mchezo huu. Kama ungependa kufuatilia mchezo huu, basi vituo mbalimbali kama ESPN huonyesha mchezo huu, japokuwa utakutana na changamoto kubwa sana ya utofauti wa masaa, na ili upate kuona michezo hii mubashara itakubidi uamke usiku ama alfajiri sana. Ukurasa maalum wa YouTube wa NFL pia huonyesha highlights za mchezo huu. Pia kuna channel ya Kimarekani ambayo huingia mtaani kusaka vipaji na kucheza mchezo huu inayofahamika kama Destroy, na mwisho unaweza kutazama tamthilia ya Kimarekani ya All Americans. Ebana, nadhani mpaka hapo kwa namna moja ama nyingine utakuwa umeufahamu vyema mchezo huu. Kama kuna nililolisahau usisite kulijumuisha kwenye comment section. Mambo kama haya unayakuta hapa tu SnS, na jina langu mimi ni Kubebeka Bernard.